Alright, katika lile sekeseke ile sintofahamu miongoni mwa Watanzania wengi wameweza kujiuliza kuhusu risala la huyu mzee wetu, huyu ni Augustino Lyatonga Mrema. Huyu ni Augustino Lyatonga Mrema. Hii leo basi ameweza kufunga ile ndoa yake. Ameweza kufunga ile ndoa yake. Basi tukiweza kujikumbusha ile jana huko Kilimanjaro, hiyo ni ndoa ya Mrema. Mrema siku ya jana alisema kwamba ndoa yangu itafanyika siku hiyo ya kesho, siku ya kesho, na atakavyoenda kanisani aliweza kueleza. Hiyo ilikuwa ni baada siku moja, kabla ya siku moja kufunga ndoa. Mwenyekiti wa TLP Taifa, huyo ni Dr. Augustino Lyatonga Mrema, amesema anatajaribu kujikokota kuelekea kanisani, na kama itatokea ataishia njiani kutokana na afya yake kutokuwa sawa, anaamini paroko atajua nini cha kufanya. Hiyo ni siku ya jana, hiyo ni siku moja kabla ya kufunga ndoa. Huyo ni mwenyekiti wa TLP Taifa Dr. Augustino Lyatonga Mrema alisema kwamba atajaribu kujikokota kuelekea kule kunapo kanisani, na kama itatokea ataishia njiani kutokana na afya yake kutokuwa sawa, anaamini paroko atajua nini cha kufanya. Hivyo Mrema amesisitiza kuwa huduma ya kanisa inapatikana popote. Ikitokea ameshindwa kwenda kanisani, anaweza kufungishwa ndoa chumbani kwake. Anaweza akafungishwa ndoa chumbani kwake. Hivyo ndivyo alivyoanza kuongea kabisa siku ya jana kuwa na hau hata kama ni kitandani, ndoa hiyo inaweza ikafungika ili mradi tu wahusika wameridhia. Pia aliongeza kuhusu jina la mke wake mtarajiwa, kwamba alisema kuwa mtalijua hiyo siku ya ndoa, ambao ndio hii leo. Pia kutakuwa na sherehe nyumbani kwake pamoja na ibada. Hiyo ni Bwana Augustino Lyatonga Mrema, mwenyekiti wa TLP, na ndoa hiyo inatarajiwa kufungwa Machi tarehe 24 mwaka 2022 katika parokia ya Uomboni kijijini kwake Kiracha. Kijijini kwake kule Kiracha katika parokia ya Uomboni. Basi tukipita katika mtandao huku watu wengi wameweza kutoa comment kabisa kuhusu hili swala. Huyu mwingine hapa akiwa anaitwa ni Mulela. Mulela kwanza ameanza kwa kucheka sana, anasema ha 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 ha. Kwa hiyo atatembea pale kwake mpaka pale soko la Kipunguruni, akae kwenye lile jiwe, ampigie paroko amwambie kashindwa kutembea na ndoa itafungwa pale sokoni. Kasema nyie ile barabara ilivyo na vikorongo vidogo vidogo hatembei. Okay, huyo naye ameweza kutupia komenti yake. Huyu naye mwingine anasema kwamba sasa kama hawezi kutembea huyo dada naye. Okay, naam, tunataka zile comments ambazo maneno kidogo Haha, huyu mwingine anaitwa Wema. Wema anasema kwamba hamna kiumbe ana roho ngumu kama mwanamke jamani. Okay, inapendeza. Huyu anasema kwamba kwa sisi Wakatoliki kipindi cha Kwaresma huwa hatufungi ndoa. Okay, naam. Huyu naye mwingine hapa anasema kwamba sasa itakuwaje kuhusu okay. Hapa anasema kwamba huyo ni Kinongo kutoka Kurembea, anasema Mrema anatafuta pakufia mwanamke wewe wa nini, jionee huruma, bado tunakupenda. Okay. Naam. Naam. Comment ni nyingi nyingi sana ambazo watu wameweza kucomment hapa kuhusu ili swala ambayo inamkuta huyu Augustino Lyatonga Mrema kuhusu yeye kufunga ndoa, ambapo tayari muda huu huu kabisa mubashara Augustino Lyatonga Mrema anaweza kuunganishwa na huyo mwenzake na ndoa inafungwa. Kwa hiyo katika tathmini za sintofahamu hapa na pale watu wameweza kutoa comment mbalimbali kuhusu ili swala, lakini hili swala limeweza kukamilika. Ila hapo jana aliweza kuongezea hayo maneno na kusema kuwa maana aliweza kuweka ile hofu kidogo na kusema kwamba ameongeza kuhusu jina la mke wake mtarajiwa, kwamba mtarajiwa siku ya ndoa hivyo.
Hivyo pia kutakuwa na sherehe nyumbani kwake pamoja na ibada. Na hivyo kumbe ina maana kwamba Mrema alisisitiza kuwa huduma ya kanisa inapatikana popote. Huduma ya kanisa kuwa inapatikana popote, na aidha kama ikitokea labda kama ni yeye kwamba ameshindwa kwenda kufika pale kanisani kutokana na afya yake jinsi ilivyo, alisema kuwa anaweza kufungishwa ndoa hata chumbani kwake, hata chumbani kwake au hata akiwa pale kitandani. Hivyo ili mradi tu wahusika wote wameweza kuridhia. Hiyo huyo ni sekeseke ambalo la huyu Agustino Lyatonga Mrema baada ya kuweza kufunga na kukamilisha ndoa yake hao wenzi wawili. Pia tukiweza kujikumbusha kuhusu kule mahakama ya rufani yaondoa kesi ya Abdul Nondo. Hiyo ni mahakama ya rufani yaweza kuiondoa hiyo kesi ya Abdul Nondo. Hivyo mahakama ya rufani ya Tanzania imeridhia kuiondoa mahakamani kesi iliyokuwa inamkabili aliyekuwa huyo ni aliyekuwa mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania, yani TSNP. Huyo ni Abdul Nondo. Hivyo mahakama ya rufani yaondoa kesi ya Abdul Nondo, na Nondo alishtakiwa kwa makosa ya kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni na kutoa taarifa za uongo kwa mtumishi wa umma huko Mafinga. Huko Mafinga, kutoa taarifa za uongo kwa huyo mtumishi wa umma kule Mafinga. Bila kusahau kule nchini Tanzania, tukijikumbushia taarifa ya Rais Samia vile alivyowapa miezi mitatu bure wakazi wa Magomeni Kota. Hivyo wananchi waliokabidhiwa nyumba Magomeni Kota wamepewa miezi mitatu ya kupumzika kuchangia uendeshaji nyumba, huku rais akiwataka wakazi hao kutunza nyumba. Rais Samia Hassan Suluhu amesema hayo katika uzinduzi wa nyumba 644 za makazi za Magomeni Kota jijini Dar es Salaam hii leo. Hivyo ilikuwa ni Machi 23 mwaka 2022, na ameweza kutamka hayo mbele ya hao wananchi waliokabidhiwa hizo nyumba, na wao wameweza kumpongeza kabisa Mama Samia Suluhu Hassan kwa hilo jambo aliweza kuwatendea hao wakazi wa Magomeni, pia na kuwapa miezi mitatu bure hao wakazi wa Magomeni Kota.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.